Ladies and gentlemen, welcome to Rogers Kakasungura YouTube channel. It is a Monday. The holiday was called off yesterday by Baba himself. And our work is just to honor and respect Baba's move. Najua when the father speaks, as the children lazima tunatii. So Baba alisema leo hakuna holiday, watu waende kazi. So nimeona watu wakienda kazini including Riggy G. Leo aliamka akaenda kazini saa 11:30 kwa sababu holiday ilisitishwa. Now ladies and gentlemen, najua there is a lot of pretense I'm seeing from the Kenya Kwanza government. And this pretense is what I have been addressing in this platform. The pretense is there are people who are pretending to be holier than other people. Yaani wao wanajifanya ni Wakristo zaidi kuliko watu wengine. Najua it reaches a time now, and I want to speak when mapastors wa taifa la Kenya are supposed to know where they belong. Niliona wakipiga nduru, niliona wakicelebrate, niliona wakizungumza in tongues, wakisema kwamba serikali ni yetu, wakisema kwamba oh, sasa State House tunakuwa tunaingia every time we feel like. Now, a reality is dawning to them kwamba their lanes they should keep. Iko mipaka ambayo wanafaa kuweka. Kwa nini niyaseme haya kaka Sungura? Tunajua William Ruto ni bishop. Rachel Ruto is an intercessor, prayer warrior. Dorcas is a bishop. Na Riggy G was recently baptized as an evangelist. So we have four pastors in State House. But let me say this. Wakati Ruto alikuwa anafanya kampeni, alitumia kanisa. Alikuwa anaita mapastors kwa mikutano kila wakati. Kila wakati. Kila county alikuwa anatembea, kama haendi anatuma Mama Rachel anaenda kukutana na mapastors. Pastors in return wakaenda kuzungumza na washirika wapigie Ruto kura. Na in that meeting Ruto could dish money. That's a reality, it's a known fact. So mapastors wakaingia box wakasema serikali ni yetu. So wakati waliingia serikali ni yao, wakafikiria they will be consulted and involved in each and every move that is going to be made in this country. Mtu anaweza kuniuliza, kaka, what are you exactly saying? What are you exactly speaking? This is what I'm saying. When the president was elected, he called a meeting in State House. Mabishop wote na mapastors wa Pentecostal kawaita State House, akawaambia sasa nataka mutakase hapa, mzungumze ndimi, mtembee, feel free, guza kuta ya State House kabisa, zungumza kwa ndimi, raba shika tarabu, zungumza, speak in tongues, ongea. Hivyo ndiyo aliwaambia. So the pastors felt at home, the pastors felt accommodated, the pastors wakajisikia nyumbani. You know, I have a vocal pastor from my county Kisii, ako na kanisa, na ukiongea Ruto vibaya anaweza kukudunga kisu. So pastors wakasema, na sasa yale tulikuwa tunataka tumefika. This is home. Wakakula, wakapewa pesa, wakaondoka. Ruto aliwaambia in public, and you watched that. He told them, State House will be your home, and from today hakuna kubisha. Wewe ukifika kwa mlango piga simu useme mimi ni bishop, utafunguliwa. Story ikaisha. Kidogo kidogo Ruto has been making Thanksgiving ceremonies na anaita mapasta wote pamoja kwa service, wanaomba, wanaimba, wanasoma Biblia. In all Thanksgiving ceremonies I've seen Ruto doing, lazima mabishop wahusishwe kupanga. Na wanakuja physically mpaka kwa press, wanasema Ruto will be visiting nini nini. Story nice. Kenya, when there was a high cost of living, yeah, wakati ilianza na iko tu, I saw mapastors waliitwa in a meeting funded by the State House under the leadership of Mama Rachel. Wakaambiwa, "We want to pray for the cost of living." Waliitwa in public kwa TV, waliitwa kaambiwa, "Kujeni. Hey, kuja tuombee bei ya mafuta. Kuja tuombee bei ya unga, kujeni. Come we pray for the cost of living." So wakaitwa wakakuja. Waliomba, they prayed. The more they pray, the more mafuta inapanda. It's ridiculous and funny. I am not here to humiliate pastors. Listen to me. I'm a staunch Christian. I'm a Pentecostal staunch Christian. I'm not here to humiliate pastors, but I'm here to tell them the reality and to tell them where they belong. I want to show where pastors belong. Mulitumiwa wakati wa kampeni, sawa. Hamkujua, but I want to tell you where you belong now, because the reality is now exactly dawning on you. Now, wakaomba hiyo ikaisha. Wakati kulikuwa na drought Kajiado, mkutano uliitishwa mkubwa, crusade, under the leadership of Mama Rachel, under the sponsorship of state funds. Wakaitisha crusade kubwa. Ruto was invited in that crusade. The agenda, we are praying for the drought. Actually, it was declared a national prayer kwa sababu walikuwa wanaombea mvua ikuje. So mapastors wakatravel from all over Kenya, wakaenda Nairobi, public on television, wakafanya maombi, wakaombea drought, wakaombea chakula, wakasema Mungu ateremshe mana kutoka heaven, Wakenya wakule. Ulikumbuka Kajiado wakati watu walikuwa wanauza ng'ombe at 500 shillings because of drought. So wakasema, "Let's pray for God to bring rain." Wakaomba. After that and so many other functions, I've seen pastors in public. But sasa wakati Raila alianza maandamano, sijaona crusade hata moja imeitishwa Nairobi kuombea amani ya taifa la Kenya. I have not seen any. Pretense of the highest order. Sijaona mapastors wakiitwa State House kuenda kuombea Raila alete amani. I have not seen. Kama ni maombi, pastors wameyafanya in their individual churches privately. Sijaona wakikuja pamoja, Wakisii wakiitwa, Nyamira, Mombasa, Kakamega, Bungoma, sijui Kisumu, wakiitwa wote, "Kujeni tuombe." I have not seen that. Pretense of the highest order. Sijaona Mama Rachel in public akiinama kuombea amani katika taifa la Kenya. Labda ni Facebook post. Mara hata hiyo Facebook post I don't think kama iko. Haya. When Ruto was making a decision to engage Raila, I have not seen pastors wakiitwa representative from Kisii, wapi nini, waitwe waende Nairobi in public, waende State House, wawekwe mkutano, waambiwe sasa tunataka kuita Raila tuongee na yeye. In his speech yesterday, William Ruto said, "I have engaged religious leaders." When? Mikutano yote when you are engaging religious leaders imekuwa in public. Mapasta sasa wameachwa na press conference. So pastors have time to speak to William Ruto through media. Previously walikuwa wanazungumza one on one. Wanaenda State House, they talk. Wakati kuna drought, wanaenda State House, they talk one on one.
Wakati cost of living ilianza kuombewa, walienda one on one wakazungumza. Lakini jana, the whole of last week, the cleric has been addressing Ruto from a television. Now you know your space and now you know where you belong. Si wakejeli, but I'm telling you the reality. Tumekuwa tukiwaona kwa haya mambo ya amani, haya mambo ya kuombea Kenya iwe na amani. Mimi nimewaona mapastors wote, including the Pentecostal pastors. You are addressing Ruto now from a TV. Sasa mmefungiwa milango, hamwezi kwenda mzungumze na Ruto kwa meza moja, mumwambie ndugu, our colleague bishop, tafadhali tufanye ABCD. Sasa mumeachwa kuzungumza kwa television pale, ati tunataka kumwambia rais, ati si mumpigie simu. Why do you tell Ruto from the TV? Muliambiwa access ya State House iko. Why then are you addressing from television? Si mpigie simu mwambie ndugu Ruto, bishop, hiyo mambo wachana nayo. Sasa yani mumewachwa kwenda kwa mahoteli, ati sasa mnataka kuzungumza na rais. For what reason? Listen pastors, and I want to warn you. Kama kuna watu ambao were almost burning this country is the church. Why? It provided an avenue for hate speech and divisive politics. Kama kuna watu ambao walingechoma kanisa, nisikilize wa Kenya, kama kuna watu wangechoma taifa la Kenya ni mapastors na makanisa. I speak that without fear of any contradiction because it's something in the public domain. Muliona on Saturday in Kakamega, in the church, in front of pastors, in front of bishops, moto wa vita uliwashwa ndani ya kanisa, sio kwingine, in the church. Moto wa vita na chuki uliwashwa na akina Riggy G, akina Mudavadi, akina Kimani Ichung'wah, akina Malala, akina sijui nani, waliwasha moto wa vita on Saturday. So kanisa linatumiwa kuwasha moto wa vita katika taifa la God will never forgive you. Kama hamtatubu, God will never forgive you. And I'm warning you from this platform. The churches, listen. God is not going to take it lightly. Mungu haendi kufanya mchezo. God does not joke. When he decides to punish, he surely does it. When God decides to revenge, he surely does it. Kanisa ni mahali panafaa kuleta amani. Kanisa ni mahali panafaa kuleta umoja. Kanisa ni mahali panaleta utulivu. Lakini sasa kanisa la sasa la Kenya ni la kuleta chuki na vita. Mungu hatawasamehe. And I'm happy that the president is beginning to avoid you. I know kila Jumapili ataenda kanisani, but on critical matters. Ndio, hatukatai serikali ni yenu ya Ukristo. Hata mimi ni Mkristo. Lakini it's high time kanisa lijue mipaka yao na serikali ijue mipaka yake. Wacha kuweka kanisa kwa mfuko, kuitumia kueneza siasa zenu za chuki na porojo. I know there are pastors watching this video, many of them, wengi. Najua kuna mapastors wananitazama katika taifa la Kenya. I'm speaking to you because I know I have grown in church. I know what it takes. Ninajua kanisa linafaa kufanya nini. Hata mimi ni kiongozi wa kanisa moja. So I am here to speak as someone who understands what I'm talking about. It's high time you change ways or face the wrath of God. Msiseme sikuambia. God bless you. I wish you the very best. Siku njema Wakenya wenzangu.